Iko Nini episode 171.
Iko nini.
Na leo tuko na one of the goats, one of the greatest to ever do it.
Mm. Mm.
Na ndio fanya hata tukwambie like, subscribe. Juka uja subscribe kwenda huko jo. Tuwacheza ovyo, si ndio?
Maze.
Yeah, jo.
Yeah.
Flaqo ni aje jo?
Niko poa sana bro man.
Yeah.
Yes sir.
Swaga mafan kabisa.
Yeah.
Asante sana.
Tusha discuss a few of your jokes here.
Yeah, nashukuru man.
Yeah.
One of the funniest jokes ilikuwa like one of the sickest, na nilibambika sana juu nilikuwa naona unajua wase wengi hawezi do hiyo joke.
Yeah. Yeah.
Ni joke moja ulifanyaga juu ya mtoi akicheza na condom. Yeah.
Ah, yenye anapuliza nini mbele ya wageni eh?
Hiyo joke. Yeah.
Ah, manze, hizo ni real life experiences. Niko mchiki manze, mi utoi yangu ilinipea content.
Yeah.
Eh.
Ushaicheza na condom? Buda jo.
Imagine sikuwa najua.
Yeah.
Honestly sikuwa najua. Like honestly, unajua CD ni stuff fulani una like sisi time tuli grow up, unajua si mimi nili grow up hiyo ushago ushago na kaushago ushago.
Yeah.
So unajua unashangaa hii ni nini?
Yeah. Yeah.
So mimi nilichukua napuliza. Nidhani ni balloon honestly.
Yeah. Yo.
Ni venye sasa unajua unaiongeza chumvi kidogo ile unapasua hivi but hiyo haikufanyika.
Yeah.
Hiyo jongori.
Sa ilikuwa kondiko ijatumika ama ilikuwa ishatumika?
Ilikuwa ishatumika cause imetolewa kwa packet.
Jo, buda jo. Yeah. Niambia at least kwa imetandikwa na jua.
Hey, man, ilikuwa imetandikwa na jua at least. But ilikuwa inaweza pulizika, so definitely kulikuwa na content man.
Ah.
Ah, jo, nikikumbuka hiyo stuff man, umenikumbusha man.
Yeah.
Ah.
Cause nini, mi the one perspective nishaifikiriaga juu ya kondiko imetumika ni vile nilikuwa nasemaga mtu anaweza itumia kujitoa kwa noma.
Mm. Mm.
Tuseme umeingia kwa wala wase uduigize ujinga za kwenda kwa keja ya msee mwingine, alafu maybe unaondoa manzi yake ama wife wake, ule msee akitokea una make sure zile kondiko ndio wepo. Wajua ukimrushia content kidogo, itabidi akuwe like, cause najua we try imagine kondiko imetumika, msee akurushia hivi
Freeze.
Ah.
kitu yote ikiland kwako, the first thing
Mm.
Ah.
utafikiria ni kwenda kuosha.
Mm. Mm.
Yeah.
Alafu nizamwambia niko na gonorrhea.
Super kwanza.
Yeah.
Ni uchawi man.
Mm.
So ndio na nini. Kwani so linasema kwani grow up wapi? Although tuta come back to your story, but yeah.
Story yako ndiko.
Zizi, story ya ku grow up vizuri.
Oh, sawa sawa.
Uli grow up wapi?
Oh, mi nili grow up Kisumu, but then nime grow up Kisumu my whole life.
Yeah. Yeah.
Mi nimestay Kisumu my whole life. Place fulani inaitwa Molem.
Yeah.
Sasa hapo ndio nime grow up, then later nika move to Mamboleo.
Yeah. Oh.
Place fulani inaitwa Mamboleo. Sijui kama unajua probably.
Usikii Kisumu jo sijuagi. So kuna best yetu anaitwa Muki.
Ah.
Mm.
Kuna time muona gajua na describe jo, cause mimi najua hiyo Kilimani ya Kisumu, nishaendaga huko, najua kwa tu babi babi,
Mm. Mm.
True.
najua Kondele.
Kondele.
Kondele, nani ajui Kondele?
Yeah. Yeah.
Kondele.
So najua hizo vitu like hakuna kitu najua.
Yeah.
Yeah. Alafu nilikuwa najua like back in the days nilikuwa najua ile club ilikuwa inaitwa ni Miamor ama Miamor. Kuna club fulani ama Minamor.
Mm.
Mia amor?
Kuna club fulani ilikuwaga Monami.
Monami?
Ati usikie inaitwa Miamor.
Monami.
Hiyo Monami, cause kama una hunt
Monami.
Mm.
ilikuwaga unaambiwa na wajaka like ukienda pale Monami utapata wasichana wazuri. So niko like
Yeah. Wasichana mabayobayo. Yeah.
So nilitembea hapo kadhaa,
Yeah.
Yeah.
sasa sikuangukia, so hata siku nini. But before tuingie into stories zako, kwa nataka kuuliza juu ya a few things.
Yes.
So of course the trending topic hii wiki imekuwa ni Millicent Omanga.
Mm.
So we ni filmmaker, kuna watu wanasema ile ni deep fake. Ushawatch hiyo footage?
Nilicheck hiyo footage. Mi nilikuwa na try kustudy hiyo footage. Unajua mi hiyo news ilinipata late nashangaa, alitrend juu ya nini?
Yeah, yeah.
Ukisikia kila saa naongelea buda simu.
Mm.
Yeah.
Nikachukua nikaangalia. So unajua na try kustudy this, try kuangalia hii video ni yeye si yeye. Because unajua ukicheki wase wana analyze pia una fall for the fact that si yeye.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
But tena ukiangalia uende ukompare body tena pale unaangalia unasema ai boss, mi na trust instinct zangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Because ilikuwa ni on Wednesday, Sonko ashatokea akashare mpaka link ya site inaitwa brazilianbigbutts.com, akatuambia ni hiyo demo wa Brazilian.
Mm.
Naenda pale jo napata zi hiyo demo wa Brazilian na matatua zijuani.
Watry kuficha white. Inakaa kuficha white.
Yeah, what? Yeah.
But pia huwezi jua hii world ya sahii man, technology ni crazy mazee, editing sahii nasikia hadi sijui unajua hii AI.
Yeah.
Yeah.
Sijui unasikia
Imetengeza hizi ngoma mbili za Jay-Z, na kuna ya Jay-Z sahii, kuna ya nani, ya Drake na The Weeknd na sound dope, alafu kuna msee amechukua Julius Yego.
ya Drake. Julius.
Yego ina sound poa.
Na Kanye West, si ndio? Wakeka sauti ya Kanye.
Sauti ya Kanye,
Haya.
Yeah, so Kanye anachapa
No way.
Anachapa Yego.
Khaligraph na yeah.
No way, hiyo nafaa kuisikia, man.
Yeah, jo, yo AI ni crazy jo.
Hiyo nafaa kuisikia.
Yeah, ni crazy man.
Sahi technology ni crazy hadi sasa ikikuja hapo kwa editing, unajua kuna hiyo benefit of the doubt that the fact that technology ni crazy pia huwezi jua,
Yeah.
Yeah, but msee
man.
Yeah.
atachukua time yake kuweka Omanga kwa AI, amekosa kazi. Hiyo ni
Akisaka ambapo hapo ni yeye tu.
hiyo ni yeye. Hiyo hakuna
Yeah, 'cause hata ukifikiria juu ya demo kutengeneza scandal na yeye, Omanga will not be hapo juu.
na yeye at the top of the year.
Sajua like Nyamo, watu wengi sana zataka ku AI Nyamo. Omanga acheki.
Yeah.
Alafu ukikuja ujue pia ni like a wife whatever. Unajua nani, at least unaweza si wife wa kwanza.
Oh, yeah.
Yeah. So we instinct zako ka editor ni yeye ama si yeye? Hii ni iko nene.
The fact that hata ukitaka kuamini si yeye,
Yeah.
like kwako tu ni yeye, man. Ni yeye. Hiyo ni more convenient kan yeye. For everyone's imagination. I think kila msee anataka ikue yeye, like deep down,
Yeah. So
Yeah.
but like on the outside wasa anasema I hope si yeye.
so ikuwe tu yeye. Yeah.
But deep down unajua.
Yeah, 'cause kuna ile side moja since ana watoi una hope si yeye,
Una hope si yeye.
Yeah.
but then ni yeye.
But sasa we uko chini, uko like hii kitu naona hii ni yeye. There's no way.
Yeah. Alafu hiyo theory ati nini wa madha wako parliament na nini wanapenda mavijana, wewe unaichukuaga ni ukweli ama ni story tu? 'Cause nasikiaga hiyo.
Ni ukweli.
Yeah.
Ni ukweli, hiyo nayo ni ukweli. Hata si parliament pekee.
Yeah.
Kuna madha wengi wanapenda vijana.
Yeah.
Hiyo nayo ni true.
Wajua unaweza jua.
Hiyo nayo ni true.
Yeah.
Mi singekuwa na self control,
Wewe unaweza jua.
Yeah.
boss. Yeah, so mama the fact that wasa wanafanya comedy ya ma anti waharia, meaning wana exist because una portray society vile iko.
Yeah. Yeah.
So wako wengi sana.
Oh, so nani ashai kurushia? 'Cause umesema kwa ungekuwa na self control. The oldest ashai kutry.
Hey, men wako wengi hata kuna time nilikuwa naenda club, napata kimadha hapo, shanitingishia keys. Nilikuwa nimeenda na manzi yangu hiyo time bado sikuwa nimeanza unajua, nilikuwa na pop pop.
Yeah. Yeah.
So nimeingia klabu pale, napata kimadhe hapo anatingisha key, ako na arrogance na accent fulani ya Kikuyu kwa mbali. And anatingishia key, is this your girlfriend?
Yeah.
Is this your girlfriend?
Yeah.
Ditch her. Let's go to Muthaiga. Anaanza kuniambia sijui I have cars, I have nini, and my Prado and Mercedes. Nikaona hapa, na unajua bado niko new to Nairobi, so unajua nakumbuka kitu niliambiwa juu ya Nairobi, we Nairobi chunga.
Yeah. Yeah.
Yeah, I think hii ilikuwa my very first encounter, and then ilinishtua hiyo time.
Yeah.
Then much later nikaanza kuzoea mamadhe hitting on me left and right.
Yeah.
Nikaja nikazoea.
Oh, so hii kia ilikuwa nakutingishia ilikuwa kia gari gani?
Hata sikumbuki ilikuwa gari gani hiyo time tulikuwa, unajua
Yeah. Kuzinza kwa madharau jo ikuwa nika najua uangalia hivyo na nikademi.
But kile kimadhe kilikuwa na do, man. Like unajua unaweza angalia mtu hivi uone pesa.
Yeah. Yeah. Kuna walonuka kado.
Ule alikuwa na pesa.
Alafu sasa shida ni upate amekuinvite hivyo na sasa hiyo bwana yake alikuwa ametravel abroad. Alafu raia irudi
Boss.
Nirudi mapema.
mapema. Ah, hakunaga kitu serious ka hiyo.
Hey, sasa hiyo ni encounter ingine, the exact same thing.
Yeah.
Mwingine alikuwa ananiambianga time fulani ati just come to my house. My husband is a white man and he's normally not around. Boss, unajua hiyo time nashangaa. Mimi nilikuwa nadhani naongea na unajua ile unaanza kuongea na msee business, then inaanza kushift kidogo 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 kidogo.
Yeah. Oh, okay.
Hey, so unajua hiyo time mimi niko at a spot because hutaki kupoteza biashara, hutaki kukua rude, but tena huu madhe anaku invite kuja kuja tufanye mambo.
Yeah. Yeah.
Hey, ikabidi hiyo busy imeenda hivyo, man, cause uende kwa nyumba ya msee, man, the white man akona ridhe pale, anakwambia ati sijui I have 12 bedrooms in my house, you can just hide in one na asijue.
Yeah.
Hizo ilikuwa hiyo time.
Zizi.
Zii.
Yeah, itakuwa ka ile ni Jack and
Hey, man.
That's like exactly, that's the worst
the Beanstalk.
Niende
nini ya
Yeah.
nika
kukama up nayo. Wewe unasema tu nitakufanya huko sijui mse ulikuwa unatengeza shamba huko nje. But But eti hide kwa bed, ai.
Yeah,
Hey.
Huwezi hide.
Ah, noma, noma.
itakuwa ngumu. Yeah. So yeah.
Kidogo nikuwe Ben 10, man.
So hujaikuwa tempted, wewe tuambie tu kweli jo.
Afadhali.
Hujaikuwa tempted ukamwakaa mbaya mbaya, acha niende. Cause hiyo ilikuwa before now ukuwe na dem. Like this is the one. Hujaikuwa tempted ile cause unaweza pata kingine ni kamzee lakini kana kaka yangu one tu hapa zi. Hapa tu achane.
Ah, kuna hiyo time hata bado sikuwa najulikana though. I think niko huko Kisumu.
Yeah.
Ili though si mzee, like, mzee, what do you mean?
Yeah.
But alikuwa
By mzee namaanisha amekuacha maybe andi anaingia 40s ama
40 jongori. Msee yote anaka madhangu, mi namwangalia tu kama that there's no other way.
Yeah.
But older na may happen.
Yeah.
Yeah. Mi niko napendanga madem wenye si watoi. Unajua kuhandle watoi inakuanga sometimes true.
Yeah, najua. Yeah. Oh, okay. Yeah. Unge risk it lakini jo.
There is.
Yeah.
So lazima nikuulize hizi key kwa ulikata ni key gani ungeamua kurisk?
Ki hizo zenye alitingisha.
Yeah, vile alikuwa na anakuya wa club. So ja kuna a certain level of key uko like this is worth the risk. Ama mwenyewe alikuwa anakaa vipo ama alikuwa mother vile una.
Alikuwa anakaa vipoa, alikuwa anakaa vipoa sana by the way. But sasa shida ni simjui, man. Umekutana na msee kwa club anakutingishia makia anakuambia let's go to my mansion in Muthaiga, shakurushia hapo Ujaluo 1 2 na ni msap.
Yeah.
Hey, nikaona hapa deal is too good, man, nikachomoka.
Yeah.
Hey,
Hiyo ndio shida mi kwenda na yeye kwake.
Yeah, kwake, yeah.
Hey.
Yeah. Juu kama ni yeye anakuja area yangu.
Ama neutral.
Hey, hakunanga
Yeah.
Kuja pia area yako pia inaweza kuwa risky, so neutral.
kitu scary ka kwenda kwa dem.
Yeah.
Kuna kitu scary.
Neutral grounds.
Mi funnily enough area yangu ningekubali cause me I'm the sort of dude wa nikaa niko na mlango chuma alafu the main door. Hii chuma lazima ifungwe. Ndio msaa akikuja hata kaa ni shootout, unajua kushoot chuma ni hard sana.
Ni hadi.
Unajua mbao ni pa alafu ashaingia. Chuma anaweza shoot ricochet yeye mwenyewe dedi.
Eh,
Yeah.
Unacheki. So itabidi tu anitafute in other ways.
eh.
Alafu na make sure hatuko in the line of fire. Unajua ile like akishoot.
Akishuti nakupata, ulishaingia underbed na mlango imefungwa.
Yeah. So yeah. Alafu ile niliwaambia my weapon ile kondiko tumetumia.
Okay.
Yeah.
Narusha kondiko. Super gonorrhea.
Hata neza mwambia ile kondom tumetumia na hii naongeza maji. Ndio nikurushie.
Hey.
Kwa kila mtu atataka hiyo story jo. Oh. So kwani ulikujaga na ya nini na hiyo?
Nilikuja 2019.
Yeah.
Ngoja, ngoja, nilikuja night 2018, late 2018.
Yeah.
Nikakuja 2019 kuhustle hustle, unajua ile sasa ujui wasee nai, mi bado niko na hizi notions, vile Nairobi ni place mbaya, utagongwa nini, all those things.
Yeah. Yeah.
Na hiyo time unajua sikuwa na kakitu, mi nimekuja kustay kwa msee.
Yeah.
So hiyo ndio time nilikuja nai karonga kwa wenyewe.
Yeah. Oh, inakaa hii story yako vile ina flow itabidi tu tuanze na vile ku grow up. So ume grow up Kisumu. A family of how many?
And sin 3 kids, maboy wawili, dem moja.
3 kids. Yeah. Nani firstborn?
Alafu mi ndio first born.
Ah, okay.
Mi ndio first born. Yeah. Madem wawili, boy moja, alafu na madhe na father tu.
Yeah, oh, ni mademu wawili?
Yeah.
Yeah, maboi wawili.
Hapana, maboy wawili, dem moja.
Yeah, maboi dem moja. Yeah, 'cause najuaga nishonaga bro wako kwa moja nini zako. Sasa niko nashindwa kwa nini nasema nini.
Oh, hapana, ni dem moja, maboy wawili.
Oh, okay. Yeah. So hiyo ni so Kisumu ulienda prime wapi?
Xaverian.
Yeah.
Nitoka Xaverian primary nikaenda St Mary's Yala high school.
Yeah. Yeah, oh, St.
Alafu St Mary's Yala.
Mary's Yala. Yeah.
Alafu ndio nikaenda Jaramogi Oginga Odinga University hapo Bondo tu, karibu na Shags.
Yeah. Yeah.
Shags kwetu ni Bondo hapo.
Oh, hey, so we na Kali ni oh, Jobondo.
Yes. Si ni jo Bondo. Yes.
Oh, okay. Hoja hii Bondo yenyu tunaijua tu na ile raya moja inaitwa Raila. Unajua yani sasa hizi ndio kwanza kucheki at least watu kadhaa wametoka huko.
Yeah. True.
Oh, so nini? Uni uko na study?
Study public health.
Yeah.
Study public health. But sasa unajua hizo, hiyo ni course nisukuma kufanya hiyo course juu unajua unafurahisha paro.
Yeah, anajuaga hiyo.
Yeah. Ndio anze sasa mambo yako. So mi nilikuwa nangoja tu man ni made chuo nianze kufanya mambo yangu.
Yeah.
So Nilisumbuka sumbuka kampo, man, hata nikionanga hizi memes za comrade.
Yeah.
Hey, man, nilikuwa original comrade.
Yeah.
Una fast days na unakula Monday na Friday. Yani nika unakulanga weekend. Hey, man, nilisuffer kampo.
Si, ulikuwa na help lakini?
Mi siku get help.
How get help?
Siku get help.
Oh.
Siku get help, alafu unajua pia mi si ati kwetu tuko na kakitu.
Yeah.
Yeah, so
Kwani get help? Kwani maparo wana duigi nini?
actually mi niliamua tu nisi apply, so but time niliamua kuapply ilikuwa a little too late, alafu pia haikukuja.
Oh, okay. Yeah.
Yeah, so hapo nikatupa mbao hivyo, but thank God, man, siku sahii na thank God sikuichukua, but hiyo time ningeichukua 'cause man, unakulaje Monday na Friday?
Yeah. Sizo siku zingine tunasemaga unaziita intermittent fasting.
First, yeah.
Unajua?
Yeah, burgers.
Hey, noma.
Juu ukiwa ka umesota ni hunger, lakini ka kuna do ni intermittent fasting.
Yeah, true.
Afu notice ka umesota mtu sikia njaa.
Hey. Hakunanga njaa kati hiyo time umesota hivi, unakula hivi, unamaliza hivi, umeanza kusikia njaa.
Yeah. I guess 'cause haujui where the next meal is coming from.
Hey.
Yeah, I think hiyo inaplayingi kwa hiyo psychology ya mzee.
Iko kwa psychology, true.
Yeah, 'cause unapataga kuna time una njaa, yani unatamani tu food. Alafu unapata kuna wiki uko na do, haufikirii hata story ya dishi.
Yeah. Yeah, haujisikii. Yeah.
True.
'Cause the next meal unajua pale inakam.
Unajua mali iko.
So kuna kuwaga na hizo nini. So but still inakaa itabidi tukirukaruka, tukiruka tunarudi. So kuna hii story moja pia imehappen Masai za States, nataka kusikia opinion yako.
No worries.
So a Chicago man was arrested for robbing the same store 11 times in 5 months.
Hey, boss.
Fikiriaje juu msejo?
Bila
Yeah. Amekuwa kena.
11 hiyo ni kuzoeana aje.
Yes.
Ah, msana kuibia alafu tena unamuona tena amekuja.
Yeah, 11 times. Hao pia alimwachia for long.
Au alimwachia for long.
I think walimwachia for long.
Twice, twice, twice imetosha. Mi twice ni juu siku expect atarudi. But the third time, jamaa akirudi, man, kwanza hata aingi jela kwanza, tunamalizana tu kwanza tu physical, eh.
Yeah. Sina alikuwa anasema kwa nini wakijaka vile nasema wangetek.
Wangetek, hiyo ni wangteko.
Yeah, wangetek. Hiyo ni kuwa na macho ngumu.
Ah.
Unaenda na unarudi.
Tunaenda narudi. Ah.
Nikaa nakwambia like unaweza pata maybe alistudy hiyo place akajua huyu msee hutengenezaga do mostly on Tuesdays.
On Tuesdays, yeah.
So unapata maybe alikujaga Monday akarob hakufurahi, Tuesday akafurahi,
Na anamwachia tu.
yeah.
Yeah, akakuja Tuesday ingine.
Yeah.
Hawa wase wa hiyo store kuna kitu pia walikuwa wanatry kuficha. Tuseme maybe hawakuwa legal ama nini, cause
Yeah.
Kuna kitu aligundua juu yao se.
kuna kitu ile design, aligundua juu ya hawa wasee, akajua hawataenda kureport ama
Yeah.
Alishajua weakness fulani.
yeah, cause maze.
Hey.
Lakini huwezi ukapitia US. Mlionaga ile ingine ya huu mwizi ka mse fulani ka black uingiaga States kwa store fulani, alafu anaruka counter anaenda kuchukua do, alafu madha anatoka nje, madha utokaga nje anamfungia ndani, alafu anaishia.
Gani inaanguka?
Jo mse amebaki huko ndani hivyo.
Ngoja, alikuja na ridhe ama alikuja hivyo?
Yeah, alikuja na ridhe.
Haya.
But sasa ile time ameruka hivi kwenda kutafuta do, aya, hao madha wakatoka, kila mtu akatoka, alafu akamfungia, alafu ni zile, unajua zile mapadlock za ai, so lazima ungoje tu makarao, kwa hata ushoot ni glass tu itapasuka.
Akafungiwa ndani. Oh.
Yeah, jo. Kuwa mwizi ni hard.
Kwa mwizi ni hard
Ni ngumu. Mi nakumbuka ingine
Yeah.
bana.
msee alikami hivo. Sasa amekam na gun, anataka kuruka counter, gun ikaanguka huko hivo.
Mlami fulani ikaanguka.
Msee alitoka nje ka trawi na saa gun.
Yeah. Alafu nafikiri kuna time nikali try kurudi, alafu akaona ezi
Patwa off guard.
Akaona yeye. Alafu
hapa ni
Hey.
kulikuwa kuna hiyo, alafu kuna ingine ya kamzae. Sijui kama mliona ile kamzae.
Eh.
Mzae yani mpaka unaona. Unajua wale wazee huwaga ni wazee mpaka to some extent hawezi shikilia nini vipoa, maybe gun vipoa.
No.
Yeah.
But msee alikama hapo na kagun kake, get everything up. Kamzae kalitoa shotgun.
Eh. Kaka.
Oh.
Ile kaka.
Kaka na kaka shoot. Unajua sasa
Guy.
Yeah, I think niliona kamzai fulani kamlami, si ndio?
reflex zake ni ziko messed up cause ni mzee sana.
Yeah. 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 Yeah.
Eh.
Yeye nafikiria alikuwa nafikiri tu anainua gani hivi. Kumbe kuinua hivi naye ameshoot. Ilikuwa unexpected. Huyu mzee alitoka mbio ingine.
Yeah, kuna ile wagani.
Mzee anadai ni mada, man.
States wanapenda gun.
Yeah, so, yeah.
Ah.
But ushaibiwa?
Huh?
Ushaibiwa?
Like mabavu zi
Kunyongwa ama kusnachiwa kitu?
kusinachiwa, yes.
Yeah, wapi? Kisumu?
Kisumu nimeibiwa simu Kondele huko.
Yeah. Msali snatch?
Msee alisnatch like ile hadi tunaangaliana hivi, unajua, hapo ndio unajua wasee Kondele vichizi, man.
Kwani msana guts? Yeah.
Unaangaliana na hivi na yeye anavuta hivi, leta, najua kitu nadu.
Yeah. Mm.
Chukua hivi, akatoka mbio. So unajua bado una contemplate, ai, huyu jamaa vile tumeangaliana, huyu jamaa kuna vile anajua kitu anadu.
Mm. Mm. Yeah.
So nikatoka nje hivi na hasira, then hasira ikaisha venye ikadawn on me that huyu jamaa tumeangaliana hivi for like almost 30 seconds akivuta hii simu, we we we.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona noma.
Haukuikaja kuo.
Jakuo mpaka saa ngapi? Jakuo ukisema uko Kondele unapiga Jakuo sana kuangalia tu, ni Nairobi ndogo huko, man.
Yeah. Mi najua vile, mi vile najuaga wajaka, like that's the last place naeza try kuiba, 'cause na expect kwa like, ile kidi.
Kondele naye ni crazy.
Ukishasikiaga ile kidi unajuaga tu hapa kumeharibika.
But unajua ilikuwa usiku pia, so ni very easy msee kupotelea.
Oh, Oh.
Ilikuwa usiku. Daytime naye ni ngori.
Si ndio? Pale unaweza aktiwa.
Huko hey, wezi ndio watakuja wamuue tena.
Hiyo unaweza Alafu hasira ya Kenya Kwanza.
Hey.
Itakuwa yani baba hashindi alafu wewe
Wewe unaiba hapa. Unaiba nini?
alafu unajua kwanza kwa ni soko baba anaibiwa na wewe pia unataka kutuibia.
Unakuiba. Mtawacha wizi bwana.
Wanaweza kuaktia sana jo. Oh. Kwa security inakuwagaje Kisumu? 'Cause hiyo ni kitu moja sijuagi. Like unaweza tembea tu na simu, like zile siku ulikuwa naishi huko, unaweza tembea kama Nairobi at some point Isich, ungetembea na any phone. Uko unatembea huko unaona jo mawalalo na ma iPhone 11, 12 kaa ajali.
Hiyo time ya.
But ilikuwa ile time ya after Rashid angushe wale wa nini. But saizi saa sijui how safe it is. Na ya nini Kisumu?
Hey, Kisumu daytime si mbaya.
Yeah.
Kisumu CBD kuko safe sana by the way. But mausiku, sa usiku ndio kuna kuanga na shida. Kwanza kuwa kuna periods fulani unasikia ati sahii usalama ni noma. Unasikia ile area sijui nani aliuliwa ile area.
Yeah.
Mostly happen usiku.
Yeah.
Daytime, Kisumu ni kusafe mbaya.
Oh, kusata imenikumbusha kitu. Kuna msee waga iko Twitter, sijui kuwa namjua, anajiita The Other Delo. Huyu msee hupatia ma threads.
The other day najua hiyo tag, najua hiyo.
Unacheki alikuwa anapatia hiyo story ati Kodiaga, ati most people ni sex offenders jo. Mpaka nashindwa ni what's happening in Kisumu. Ati wajaka wengi na Waluya ni ma sex offender.
Walai.
Yeah, alikuwa anasema hivyo.
Hiyo naye sijaijua hiyo statistic.
Yeah, nashindwa jo.
Hey!
Alafu tukifika huko na kusherekea. Kwa chiki vile kuna ile thread alikuwa ameandika tu, maua, tuletee hiyo maua. Unajua mwanaume akikuita maua jo.
Tuletee maua.
Yeah.
Hey man, basi usiaitamani kuingia huko.
Yeah.
Hey man, kudrop soap nini nini.
Yeah,
Kiasi kiasi isha happen.
crime waga serious jo. Familia yako kuna mtu ashaendaga jela?
No.
Extended.
Maanko, yeah.
Yeah.
Mimi
Walienda jua?
mwingine alikata mwenzake na panga. Huyo ni mwanko fulani hapo. Mwingine alishikwa juu ya alikuwa na drive tu, then akagonga msee by mistake.
Yeah. Oh.
Kalala ndani 6 months akatoka, yeah.
Yeah. Mlipiga story naye after kutoka? Ushaipiga story na mtu ametoka jela?
Ako anataka kupiga story because hiyo time tulikuwa wadogo. Alafu sasa unajua ni ule msee, ni msee wa kanisa kanisa. Alafu unajua kuna hiyo age gap, so kuna vile kuna mastori mwezi piga naye.
Yeah. Yeah.
So ikaenda ikinyamazaga hivyo tu.
Oh, 'cause hata hiyo imenikumbusha like one of your funniest jokes. Nishaona umechapa ni hii joke. I don't know what had happened. Ilikuwa jamani ile ulikuwa umekosana na Paro. But nakumbuka hii part moja ile nao Baba Otis, Mama Otis anaambia Baba Otis ati unakumbuka vile ulikuwa na riot ukiwa kampo.
Oh, Kampala mbele, cheza chini, cheza chini manze.
Alafu iko like this. Yes. Hiyo nilifaindikiwa.
Hiyo hufai kusema.
Ati, nini the things I did as a youth.
As a youth, aling'oa reli.
Ilikuwa lingoreli as a youth.
Aling'oa reli.
Ziko zizo si nini hizo. Kuna vile watu watakagi tujue vitu walifanya as youth.
Ukiwa past yako, especially kama uli change, uli reform.
Na
Yeah.
Go.
but unafeel nini juu ya hiyo? Unaonaga ni poa the fact mabuda zetu watakagi kutuambia vitu walipitia.
Actually, I think sijui ni hiyo masculinity ilijiform aje yenye mabuda wako tu na wall fulani, huwezi jua past yake, cause uki investigate budako, the original African dad setup, utapata kuna vitu zingine crazy walidu yenye Maybe uko ndo ulitoa tabia yako.
Yeah. Yeah.
But unacheki haja kuambia.
Yeah.
So una feel ni kama we ni alien juu unajua wao walisha reform, walishapitia youth yao wakareform. So
Yeah, wanakuwaga na hizo za ovyo 'cause
ni hard mabuda ku open up. I don't know why, but I don't know.
yeah.
Sijui literally ni actually hiyo character mi play Baba Otis literally ni typical African dad.
Yeah.
Kwa haizi kuambia youth yake, kitu anaweza kuambia ni vile alikuwa na swim across ma crocodile wakienda chuo. Like buda lazima akuonyeshe vile alikuwa mngori.
Yeah, kuexaggerate.
Si tulikuwa tunakuwa number 1. Yeah.
Yeah, walikuwa na exaggerate sana.
Sana.
Alafu everyone alikuwa number one chuo.
Yeah, kila mtu ni so shangaa nani alikuwa anakuwa number 2 ama number last.
Share notice. Hakuna mtu alikuwa na, yeah. Hakuna mtu akuiwayo bottom. Unajua hiyo?
Hakuna kuiwa boto.
Yeah, ilikuwaga kuna hizo story, 'cause even like one of the best things ile mufurahiaga ni vile waga wamecreate ile time Otis ni mtoi alafu anafundishwa, 'cause I've seen that so much that nacheka, 'cause nakumbuka nikienda kama mtoi nikienda ocha nilikuwa naonaga watoi akifundishwa, alafu unaona you can just see the anger of the parent inaenda ikienda juu, inaenda ikienda juu.
Yeah.
Ilikuwaga nini, eh. So hiyo pia ndio lazima nikuulize, hii character waga based on your mom in any way ama zi?
Literally inakwanga real life yangu.
Yeah.
Mi utellingi story tu ya real life yangu. Sometimes mi huchukuanga pia ideas from other people. Unajua lazima pia uongeze chumvi ama utell story ya msee mwingine because si ku go through everything.
Yeah.
So msee mwingine labda ali go through something yenye naweza tell the story kwa skit na wasee wa relate. Because hata mi na relate somehow because mtoi ni mtoi.
Yeah.
Yeah.
'Cause kile uchekanga ni vile Otis, then inabidi anza kugongwa.
Ni real life tu.
Awaga some funny, inakuwaga some funny shit sana yani. Yeah.
Asante man, asante.
But inakuwaga the sad thing waga it's funny, of course now it's comedy, but now when you think about like there's a kid going through that at that specific time, inakuwa ni sad 'cause hautaki mtoi approach chuo hivo, 'cause unajua pia ufanyaga watoi wanaogopa chuo.
Even now. This hard. Sana. True.
Yeah, the fact that juka nani anaitwa nani umse, Kenrazy alikuwa anatuambia vile alikuwa na fail akiwa primo, but then vile alifika class 8, like something just happened and now the real him came out and now he started passing exams. But kumepitia hiyo period ya,
Makofi guy.
yeah, every time unasmakiwa kuna vile ina nini, yeah.
Hey.
Na primo ulienda mko mnatandikwa?
Kwa tunatandikwa chuo, but sisi madhe alikuwa anatutandika kuliko hata mmoja.
Yeah.
Yeye anakutandika na kupeleka chuo unatandikwa. So si tulitandikwa kama bedsheet. Hey, nyewe tulikapitia. So I guess so many people walipitia hiyo yenye nikitell hiyo story kwa skit wase wana relate because nyewe tulipigwa bwana.
Yeah, so relate. Wase. But nini na Buda alikuwa nakutandika?
Buda sasa strangely yako anatupiga sana, but tuko tunamuogopa kuliko mara.
Yeah, najuaga hivyo.
Unajua hiyo kitu?
Yeah.
Like Buda anaongeanga once, na hiyo once ni once and for all.
Yeah.
Time atakushika hivi akutandike, imetosha 1 year hivi, itakusukuma kitu kama 1 year. Unajua mother anakupea daily dose, inapotea kesho anakutandika, but father anakupiga moja unasema hey.
Rest ni vitisho tu.
Yeah. Aoga na vitisho.
Nije. Najua, nije.
Unabaki umenyamaza. 'Cause nini kuna the same statement wa Muki kwa natupatia yake ati ilikuwaga story alinipatia ilikuwa funny kuza kwa sema yake kitandikwa mother alikuwaga hype man wa budaki. So unasikia hii wadhaki kwa nyon ngech. Ngech ni kwa lizard.
Ni monitor lizard ile kubwa ile.
Yeah. Yeah, so kanyaga monitor lizard.
Yeah. Kananya monitor lizard.
Shida jo ni mother jo. Mother amenipatia.
But la kudefend man, yani hey, Cheering squad.
Yeah. Yeah. Na kutandikwa moja unakumbuka ile mother alikutandikaga ile wezi sahau, 'cause kuna kuwaga na that one.
Kuna time fulani tulienda kuangalia Jolejo.
Ile.
Unajua Jolejo?
Yeah.
Lejo wana kuna time fulani wana Legio Maria wanapitanga hapo ukanda home wengi wakifanya unajua wakifanya mambo yao ya religion.
Watu wa Legio Maria. Yeah.
So unajua it's ni so vigorous, like watu wanaenda kuangalia.
Yeah.
Hey, so Alitukatazanga tusitoke hiyo day. Mother akatutime. Tulikuwa sisi wote kids. Akatutime, tulikuwa tumeenda kwa church house, so tunachungulia hivi kwa fence. Mother alikuja na kiboko ta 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 na anti yangu kumsaidia. So unajua watu walitoka mbio hadi watu walikuwa naomba.
Yeah.
Nya alitutandika. So unajua hiyo time alitoa hadi short yangu hivi kwa nini?
Yeah.
Baba, madhangu alikuwa anatandika prop. Toa short yangu hivi kwa mbele ya wasee. Weka viboko na unajua time nimevaa panti ya sambusa. So unajua stakabadhi iko nje. Tandika mazi. Hiyo nayo siwezi sahau.
Eh.
Hiyo nayo siwezi sahau.
Oh. 'Cause me, funny enough, ile time huku kagamadha ninichapa ilikuwa time funny 'cause ilikuwa stima iko imelost. So after stima kulost, sikuna candles. Then nikachukua kajuala. Sa nikaanza kuchoma hii juala. Afu akaniwon wetimo whatever. Mi na ile ujinga yangu, I don't know what I did, 'cause first of all ujue juala itakuwa inanuka vibaya, so of course yuko pissed, but ameniachia. Then ako kajuala kakaanguka hapa, muaga na hiyo ska mpaka wa leo. As soon as ilianguka nikalia nye, ikakuwa zile za si nilikuambia pa tu anakutandika hapo, ndio sasa baadaye akurapia.
Ta ta ta.
Alafu akikurapia na kurapia zile za si nilikwambia gawacha ujinga.
Kana nilikwambia
Yeah, sinaona this is for you.
Na sijui mbona mamadha hufanyanga hivyo. Hiyo time kitu mbaya imekufanyikia anakuongeza dose kwanza. Ndio anakushughulikia kama
Yeah.
Mimi nishapiga story hapo hivi ya bro wangu msmall. Alianguka kutoka mti ya maembe. Alianguka kutoka mti ya maembe na akavunjika mkono. Amevunjika mkono na aliona wo kwanza.
No.
Juu a few minutes alikuwa ameulizwa kama ameshiba. Tumetoka tu kudishi. Kaulizwa kama ameshiba, sema ko sawa. Then anaenda kupanda kwa miti ya maembe kutafuta maembe. Akaanguka, akavunja mkono. Aliona wengine.
Kuchekwa beating kwanza.
Yeah, jo kuna zile unatandika unashindwa kunaendaje. Na buda hawezi kumbuka time alikutandika. 'Cause mimi kitu moja mwambia gasi, mi buda kwa initandika. Ilikuwa vitisho.
Yeah.
Buda ilikuwa galo ajaka. Unajua atakuwa na gazeti hivi, afu iteremshe kidogo, alafu arudi.
Na kuangalia hivi
So with time later in life nikanotice msee yako anataka kutuchapa. So ilikuwa gazile tu anajua that look works.
kupea hiyo look na hata budangu alikuwa more or less hivyo.
Hiyo look waga ina.
But time nakumbuka mi alinitandika proper ilikuwa sijui mbona nilikuwa nimefanya hivyo mazi.
Yeah.
Like maisha yangu imekuwa tu nilikuwa nachemsha kiwi. Nikitaka kumbuka sahii mbona nilikuwa nachemsha hiyo kiwi. Sijui mbona nilichemsha kiwi. Nilikuwa nimekaa, tulikuwa tunatumia hizi taa fulani za kushikilia hivi za malanta.
Yeah.
Nikaweka kiwi hapo, nachemsha hadi ikue kama oil. So unajua mi kwa akili yangu ni hivi ndio oil hutengenezwa. So mi ni scientist mbaya.
Oh. Yeah.
Buda akaniambia, sijui sikusikia, aliniambia acha kufanya hiyo kitu unafanya. Rudisha hiyo kiwi. Nikachemsha hadi ikakuwa oil. Mbuyu aliruka, sijaiona mbuyu akifanya kitu kama hiyo. Aliruka kutoka the other side hivi, unachiki hivi. Kwanza alikuwa anacheza futa kitambo, so ako flexible mbaya. Aliruka kutoka hapa, shwita! Nikajua kwisha mimi. Buda alikuja akaniona wo. Aliniona woka juu according to yeye sikusikia maneno yake.
Yeah.
So akaicheki kama dharau.
Madhara
Yeah, but sijui ilikuwa partial listening, aliniona wo. Ka age mate.
'Cause pia inanikumbusha like one of your funniest skits ni ile waga mtoi umeenda kuiba shuge, unakula shuge ukiangalia kosi hata tulipitiaga hiyo jinga vile uko nakula shuge alafu unapatikana unaonwa wo ingine.
Unaangalia
iko huko kwa
ta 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 ta.
sasa umejaribu kusema vile hujakula shuge. Na kuna evidence iko all
Chakula shuge na iko hapo.
Iko all over.
over yani. Unashindwa.
Alafu tukiwa watoi, I think ni hiyo inaitangwa nini ile lacking ndio ilikuwa inafanya tunadu hizo vitu.
Tibu kuja.
'Cause kuna vitu muangaliaga mjunior wangu anapenda vitu sweet, lakini sijaikapata even once kikilamba shuge.
Anakula shuge.
But sisi
True.
Mimi nilikuwa yangu ilikuwa mbaya.
Yeah, hiyo opportunity.
Yangu ilikuwa mimi nilikuwa naweka mpaka kwa mfuko. Yaani zinajaa kwa mfuko.
Take
yeah.
Naenda nazo chuo.
away. Take away.
Take away.
Hey.
Unapata uko na shuge kwa mkono uko. Sijaona mtu yangu akidu hivo. Niece wangu kujaga hapa sijaiona nephew, but hao wako in a certain level ile like unajua si tulikuwaga ile just Above the poverty line. Unajua ile umepita kidogo tu yani
Ile umepita kidogo tu. One bob tu hivi umerudi.
So paro akikupata ukidukiti ujinga, ye walikuwa wanakuja na hasira zingine.
Hey.
So hata imenikumbusha kuna hii kitu nani alikuwa ameweka, ilikuwa nani huu buda anaitwa Donald Kipkorir. So Donald Kipkorir alikuwa amebonga juu ya place inaitwa Wine Box, iko Masai za Karen. It serves the best wine. So lazima tukuulize juu ushafika hiyo level ya kwanza kutuambia which is the best wine.
Tuna test wine, oh, unajua hii ni ya 1963.
Yeah. Yeah.
Hey man, hiyo talent sina.
Hizi miaka zote umekuwa juu, hujai kuwa tempted kuamua tu like
Imagine nimejaribu hata nimejaribu kujichocha hata 2 days.
yeah.
Jaribu kuona kama hii kitu inaingia kweli, nikapata hii ni kitu ni kama iliniacha ama ni talent.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause kitu ni bamba ni mpaka hiyo glass ushikiliwa hivi utatumsee.
Unafanya hivi unanusa.
Kwanza afu na kunusa si eti hivyo, lazima uinuse, unapitisha hivi,
Unanusa hivi na style.
Yeah, mtu gani?
Si eti hivi, unapitisha glass hapo kwa mapua across.
Oh. Na sasa shida ni waseka sisi jo, mpata mapua yako imeenda imeingia kwa wine. Kuna ka wet spot hapo sasa jua new money.
Rada huyu jamani gani?
Ni new money.
Wacha new money kuificha waga hard sana.
Ni ngumu sana.
Sana.
Yeah.
Juka apart from like hizi tuseme uko kwa function, unataka kujua which wine you want to drink. Hapo ndio wine testing wasi wanakunywa kama memeza.
Yeah.
Otherwise wine testing wagani unainusa hivyo, unakunywa, nikaa una gargle, unatema.
Yeah.
Ndio uweze kutest the next one.
Jesus.
Because ukimeza hii itaharibu taste buds za the next one.
Oh, uta test.
If you want to know how the next one tastes, huwezi kuwa umemeza hii ingine.
Yeah, lakini jo.
But hapa hivi ai, mtu anaenda wine testing, msee anatoka hapo kama amelewa. So
Leo hapa Kenya.
Yeah. Hapa kuna kamseka na watch tu, afu kanaenda, ongodha, ongodha, ongodha wine.
Bana, mano wine.
Ati mtu anatema tu wine, yani unadharau pesa.
Hey. Hiyo ni pombe unamwaga hivyo bwana.
Yeah. Kuna zile wagani nini?
Kuna ingine niliona juzi ya sijui ni kama Nigeria fulani.
Yeah.
I don't know if it's Nigeria ama TZ. Ati saa msee anajaribu kuonyesha vile yeye ni mdosi.
Yeah.
Amenunua bia. Anaosha nayo mguu. Unajua ile kuosha mguu, unasugua paka na ile mawe.
Yeah.
Unasugua hivi alafu anamwaga bia hivi, anasugua. Shindo, what the fuck is this?
'Cause hiyo nini imenikumbusha kwa episode 170 tulikuwa na best yetu fulani akatupatia story ya vile kuna msee fulani wali grow up igina yeye masaizaziwa, and when this guy ended up having money, it reached a level alikuwa anaendaga kwa choo na pesa. Ati ataenda kwa choo, ati ako na thao, iko na nini na nini, alafu anaweza chukua thao ajipanguze rasa alafu iangushe hapo.
Hey.
And nilichekiwa se kwa comments wako zi haiwezekani, hiyo ni story ya jaba. Watu wanasahau, watu waga wajinga. Ndio naga watu wengi like au semaga ile design ya wajaka ya pesa ni saitan. Like kuna watu hushindwa kuhandle do, like they can't handle money.
True. True.
So ukisema mtu anaoga na bia iko watu
Na bia. Hey, iko.
Iko,
waga wajinga sana.
Watu ni wajinga.
actually iko.
Yeah.
Actually iko.
Sasa alikuwa anaosha mguu mpaka anasugua. Unacheki vile mtu husugua mguu kwa ile mawe hivi. Wase wako wanamsurround wanamcheka tu yani, but yeye anaona anafanya kitu ya maana mbaya.
Yeah. Sika zile ujinga za wajaka za Glenfiddich, acha tuoshe nayo mikono. Yeah. But sasa nini kama mse ali grow up Kisumu, tuseme one day ile like umefika the ultimate level, eh? Unaingiza $100,000 on a bad month, will you be the sort of guy sasa kuanza kutest vitu kama wine? Is that you?
Mi kuchange imenishinda. Nimejichochanga for wiki fulani nikimaintain. Kuna kuchange type zingine yenyewe imenishinda.
Yeah.
But kuna kuchange zingine yenye ina make sense. Unaona? Sasa hapo kwa wine nimejaribu at this level already ishanishinda. Nitaweza huku kweli.
Yeah.
So
'Cause nikiangalia Donald Kipkorir, ananikalia msekasi, yani ali grow up kwanza yeye hata nikalika mimi, ali grow up in worse conditions than me, but of course he's super successful. Basa nikimwona kibonga juu ma wine tasting, the best wine and nini, naona like
Yeah.
Hey, nye, kuna zingine nimeachia tu wase, nimeachia tu wase wengine. Una try ikikushinda, si yako hiyo.
Na golf.
Golf sasa mimi any day msata niona nimeenda kucheza golf, jua hiyo ni PR.
Hiyo ni PR. Hiyo naye nawapima roho safi.
'Cause hiyo kunakuaga 'cause Kenya nishai notice ukifika certain level of wealth, watu wana expect waanze kucheza, si golf kwanza, ni waanze vitu kama wine, kudishi na knives na forks, alafu sasa golf ni the ultimate.
Mm. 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 Mm.
Sa golf ni ile time sasa.
Mm.
Sasa we ni tycoon.
Yeah.
Mm.
Napata hapo mko hapo. But deals umekiwa kwa hizo za golf.
Deals zimekiwa kwa golf course, yeah.
So
Mm.
So mi nikienda huko maybe ni hiyo kumake deals, but nikishika hivi stick ya golf hiyo jua na wapima nyi wote.
Mm. Mm.
Yeah. So kitu ilikuwa funny na history ya Kipkorir.
Mm. Mm.
So kuna kitu Kipkorir bonga juu ya hiyo restaurant ya watu wa Wine Box.
Mm.
Alisema the restaurant has a menu with its worst wines. We ordered excellent wine outside the menu. When the bill came, it had corkage. Just here to G corkage. So apparently corkage is charging a fee for drinks brought from outside.
Mm. Mm.
Wine shop and its restaurant is the same business.
Mm.
Akasema such greedy and unethical business model.
Mm.
Alafu msee akam reply, experience the same juzi kwa kibanda nikiwa lunch. I needed coke but they didn't have it, so they had to pick it from a kiosk next. Walinichajia open, a very unethical. Alafu niliona like, that's the best way kureply hiyo, 'cause what are you telling us?
Yeah. Yeah, exactly. Yeah.
Yeah, atuelewe, mi nimedhani, hey, kwani ni mtu ni tuko nchi ingine ama ni Kenya tu?
Yeah, tu.
Ah. Kwa umesema corkage.
Corkage.
Hey.
Mm.
Mi hata sikuwa najua jo inaitwa corkage.
Mm. Si hizo zimekuwa popular hii time ya hizi ma store za kuuza weed steto.
Yeah.
So unapata hizo places huwezi since ni places za weed, wase wana have kuleta vitu zingine zile wanataka kaa ni food. So ni restaurant ya weed peke yake, but mtu hataki kukaa hapo tu akismoke weed, so ana order food nini.
Yeah. Oh, so
So una have kupay a small fee for that pia.
Oh, so na nini unalipa corkage?
Mm.
Koke ndo corkage.
Okay. Yeah.
Oh, okay. 'Cause sisi najua tukisikia corkage nauliza, "Hey, nataka kujua umri wa mboro."
Umri wa horo bwana wewe.
Yeah, so you know.
Okay.
Nyinyi the same age, age mates.
Yeah.
Yeah, jo nashindwa ni gani hizi jo tunachajiwa kunini.
Ah, yeah.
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 Alafu nini hii pia bado ndakuwa nikibring up a lot of like funny jokes zile nimechekigi kwako.
Yeah.
One of the funniest was also hii story, because we all used to do it, and considering we uli go to chuo way after mimi, hii story ya kufold results ukipatiwa paper, I think mamode ndio alikuwa nazifold.
Mm. Mm.
Yeah.
Hao ndio alikuwa nazifold wakitupatia, alafu sasa unaenda kwa umeogopa ndio uchungulie.
Ndio unaichungulia hivi unaona 2%.
Mm. Mm.
Yeah, unaona, ah. Yeah.
2%.
Yeah.
Ah.
Ulikuwa unafanyaga hizo ama ulionaga tu wase wakidu?
Nilikuwa
'Cause mi nilikuwa naiduigi kwanza kaa nimeogopa nimefail, naichukua juu kaa
Mm. Mm.
nachukua naangalia hivi kwa kona.
naenda pale na ya, alafu kifungua inaanzaga na the last number.
Hey.
Mm.
So naona, alafu iko like, oh.
Yeah. Mm.
Yeah, so your best subjects ilikuwa gani?
Primo ama
Both primo, seko.
nilikuwa napenda sciences.
Yeah, oh, okay.
Then later sijui nini ika happen, man. Huko high school unajua sijui nini.
Mm.
Yeah.
Unajipata, hey, man. Kwani sciences nilianza ku happen, but nilipass sciences anyway mimi.
Yeah.
But ilienda ikireduce cause unajua pia unaenda ukijigundua una realize, hey, boss bana.
Mm.
Yeah.
Mimi sitaki kuwa neurosurgeon. Mi ni mchekeshaji.
Yeah.
Ah.
Oh. Because nini pia imenikumbusha ile skit yako ile buda yako akikuzushia, babo tisa akizusha that CRE and history will take you nowhere.
Niko mtu. Sasa unacheki hizo ndio nilikuwa nasema exactly hiyo ni kitu ilini happenia.
Yeah.
Kwambia buda unadai kuwa rainmaker nini? Si unapita CRE na history.
Yeah.
Ah. Hiyo time nimeanguka kila kitu except CRE na history. Unadai kuwa prophet ni.
'Cause CRE pia tulikuwaga na hii trick.
Yeah.
Sasa sijui ka time yenyu ilikuwa ile, like watu walikuwa na believe ati answers za CRE, IRE na HRE ni same. Nyie mlikuwa na hiyo ujinga?
Yeah, true.
Ila ati kama hii ni A, huku ni A.
Nakwambia ti A huko pia ni A.
Ilikuwa kwa kweli hiyo story ama ilikuwa tu story?
Mm.
Ah, ilikuwa story za jaba
Ungenipata pale.
Mm.
bana.
Nimewatch 'cause sasa time yetu kulikuwa na show za Wahindi
Yeah.
Mm.
kina Mahabharat, kwa nini Ramayana. Nimeziwatch ndio nijue nisaidie. Jona ngoja uulize who cuts heads off, niseme Krishna. Hakuna swali kaa hiyo.
Mm. Mm.
Ilikuwaga nini sana. So maparo walikuwa wanataka ukue nini?
Krishna. Walikuwa wanataka Nikuwe anything yenye iko in the line ya udaktari.
Yeah. Oh.
So siku disappoint sana na public health.
Yeah.
But sasa unachiki hiyo nilikuwa nawafanyia. Because unajua nilianzanga baadaye na uchopi mingi.
Yeah.
Then the more unajigundua, the more una realize, acha ni balance chuo na mimi.
Yeah.
And isikuwe umefika form 4 na wewe umefika year 4 na wewe umeishi maisha yako tu for parents tu peke.
Yeah. Oh, na sa hakuwa na kurodho ile, like ukigrades zikienda chini, hakukuwa na hiyo like punishment?
Primo hiyo punishment ilikuwa, but saa high school unajua ushaanza kumea pembe. Kichwa yako imeanza kuwa ngumu, but either way ni kwa reasonable. So high school nilikuwa nasoma tu. Ile ndio upate grades za kwenda kampo. Kampo pia nikafanya course inafurahisha maparo.
Hiyo public health, eh?
Nifanye haraka niondokee.
Yeah.
Nikaondokea.
So public health hakuwa nasema, yeah, ni daktar, haikuwa daktar.
Anaita daktari hadi leo.
Yeah.
Nashangaa. Mimi ni Dr. Laughs. Ni daktari gani? But sasa hiyo ndiko kwa papers. Unajua sasa, unajua pride ya maparo inakuanga very different.
Yeah.
Cause hata uende uambie paro, ndio ule mtu wako kwa billboard ni kwanza budangu. Ndio mtu wako kwa billboard anaangalia anasema, ah, okay. But pride yake ni alifanya public health.
Uko na degree.
Alifanya public health ndio huyo ako na papers.
No, una feel nini juu ya hiyo, the fact that kuna so many people wale wako kampo saizi juu ya maparo zao? Because you know it's a lot of people, because pia mi niligo through the process juu ya maparo.
So many people. Na feel parents wana playing part yao tu ndio kuwe in the right path, but sijui kuna hiyo difference ya hiyo generation yao na hii time, because venye vitu zilikuwa zinawork hiyo time ni chuo tu na books, but saa hii unapata wasee wako successful walichwara chuo deadly, but huku nje wanatesa na hao wa chuo unapata maybe msee ameingia payroll apitangi hapo, like anachezanga tu level ya comfort tu, but wale wenye walianguka hiyo time, hey, saa hiyo hao ndio wanaendesha ma Mercedes huku nje, sa wanaendesha magari kubwa kubwa, sa wanafanya mabizi zingine noma noma.
Yeah. Yeah.
Wako street smart. So I think maparo ingekuwa poa sana kama paro ange loosen up. Ku loosen up kidogo bana, mtoi anacha talent.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa shida talent nawezi measure. Unajua pia paro wako anaweza kuwa you go like, "My kid is talented."
Talented, ambaye play the song.
Uja hakuna. Yeah.
Nasikia unasema, hey, peleka huyu mtoto shule.
Anahitaji shule.
Anahitaji chuo.
Yeah, and on the other side you have vile tu umesema, like nani vile kwa hii ngoma yake Maombi ya Mama, Kali alisema, I think alisema alipata D ama D plus, I don't remember what he said, but he's like one of the most successful. Najua saizi he can employ A students, 'cause unajua an A student wengi watu wengi wakipata A hufanyaga tu medicine, na unapata medicine kabla uanze kudo your own practice, wengi wao utapata on a very good month maybe atapata so 3.
True. True. Very true. Hey.
That's on a good month. Saizi kwa maartist wengi, on a bad month ni hiyo so 3. Like uko like, I'm living just next to the poverty line.
True.
Nacheki. Of course, talking of money, hii ni story niko na plan kukuuliza baadaye, but since story ya do imecome up, wacha nikuuliza hii story. Ulicheki criticism yako from Mr. Lambistic?
Hey, nilicheki.
Yeah.
Mi watch Kibe by the way.
Yeah, 'cause pia mumwatch, I find the dude to be funny in some stories.
Mi watch Kibe.
Yo uchapa waga funny kabisa.
Ikonga extremely funny, eh?
But sasa hiyo time akibonga juu yako, nilifeel ni kama the fact aliblow up akiwa States, ni kama understand vile YouTube work, 'cause nakumbuka akisema Flaqo na pesa yake ndogo, and I was like, "This dude does such good numbers that pesa yako si ndogo."
Yeah. Yeah.
Ama mi ndio naota YouTube yako sikuletea?
Hey, YouTube.
Like if you went a whole month without YouTube, you'd feel it, sindio?
I'd feel it because in YouTube yangu yenyewe inaniingizia good money.
Yeah.
Yeah.
So tusiongee specific figures. The best month on YouTube ushaichapa dola ngapi?
Best month in my nusu mita hiyo time.
Yeah.
Hiyo time nilikuwa nimefanya, ni ile time nilifanya collabo na Ojo, but hiyo time sikuwa super active, but nilifanya like I guess two videos hiyo time zenye zilifanya extremely well.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa like nusu mita.
Yeah. Na worst month, ile time tu umerelax?
Kuna time fulani siku post almost anything Ilikuwa 100 and something G's.
Yeah.
Sijui kama ilikuwa 100 and something G's ama ilikuwa below 100 kidogo.
Yeah. 'Cause alafu sasa hii ni kabla uanze hizi vitu saizi unadu. 'Cause saizi kwanza hii unaitanga African drama. 'Cause African drama ni popular sana.
Hiyo African drama. True.
So nilikuwa nasikia kibonga hivyo nashindwa, msee ama understand, 'cause I think vile this is from the outside looking in, vile aliblow up akiwa States, so checks zake ana assume zinakam hivyo juu iko States, but anasahau watu wengi wanamuwatch wako Kenya, so haijalishi kule uko, unaweza kuwa Saudi Arabia, unaweza kuwa, it depends with whether your audience is.
Oh, yeah.
Of course, if a majority of your audience in the US, you'll make more,
More.
More, yeah.
but that does not mean that,
Yeah, true.
The
nasikia kibonga juu yake ati huyu kijana na pesa yake ndogo. Nikasema, the same thing alisemaga juu ya udem twanani,
I don't.
huyo Diana.
Diana, na nika disagree na yeye, 'cause unajua kuna time sudu hiyo crosspod sisi na yeye tulidu moja vizuri, ingine tulitry kufanya alafu ika, but ni msame real design, niko sure atakutafuta na niko sure wewe ugogopi kudu show naye ama unaogopa?
Ah, mbona niogope?
Kwa sababu kuna wale mamanga aogopi, 'cause upenda kuintimidate wase.
Mbona niogope?
Alafu sa hii story yake ya kuzusha juu ya madem, ulicheki interview yake na OG?
Nilicheki just a bit of it. Ilifanyika jana ama juzi, jana.
Tuesday.
Tuesday. Nilicheki.
Jo kuwa na muscles za OG ni poa. Huyo msee alikuwa respectful, sijaonaga hata kibonga juu ya wife na watoi.
Eh.
'Cause mimi tukibonga naye juu ya wife na watoi anakuwaga na this disrespectful tone ya akibonga na OG juu alikuwa respectful, like, oh, so nicheki uko na wife na watoi, sikusikia ile bullshit ya wife wako atadinywa.
Eh.
Nachiki Khaligraph, ni hiyo persona yake. I think angetry kangenuka mbaya. I think wase walikuwa keen on that because unajua kuna hiyo respect, kuna line fulani tu una draw.
Yeah.
Hata I think Kibe pia alikuwa anajua hiyo kitu.
Yeah, jo. Mpaka mi niliona, niliwatch hiyo interview yake nikasema nafaa kuwa join kwa gym. 'Cause the last time tuli have hiyo crosspod tulileta na juu ya story ya marriage. Alikuwa, 'cause yuko na hiyo perspective, I think hata kwa wewe alikuambia the same thing.
Alisema the same thing.
Yuambiaga kila mtu ati dem yako atadinywa na unacheki, so unashindwa, wajua huwezi ishi life hivyo.
Huwezi ishi life hivyo actually. Huwa Kibe huwa I feel akona point, but huwa ana go sometimes over the mark sana.
Yeah. Yeah.
Mpaka uko like kama una consume the content unafaa kuwa very wise, una take what actually makes sense, because huwa anarusha chumvi sana mpaka saa zingine inakuwa a little too much.
Yeah.
So me actually, me venye aliongelea the point, I got his point, but sasa because I'm the one experiencing it na nilithink a lot of things through before nifike that point, nilikuwa na mark as wrong.
Yeah.
Because haikuwa ina like anasema utadinyiwa dem tuna alikuwa anasema nini ile nakumbuka kweli utadinyiwa dem, oh, utadinyiwa dem, but ai, kweli huwezi ishi life hivyo, huwezi ishi life hivyo.
Yeah, usemaga hizo za Hauwezi ishi life hivyo. Yeah.
Unafaa cause how else will you have kids?
Yeah.
Uta have kids aje kama wewe ni kutense tu?
Yeah. Alafu unajua imenikumbusha akisema hivyo, 'cause mu believe in life kuna msichana do kukushinda na deki bigi kukushinda.
Wewe ni ude wangu. True.
Unajua hivyo? 'Cause wase wengi wasium ati kila mtu yuko na do ana deki bigi.
True.
Kuna si buda.
Hey.
Kuna wase wali bless you in all fronts.
Kuna crocodiles huko nje ni vibaya sana.
Yeah. Yeah, jo, yeah. 'Cause hata ni mtu wa porn, 'cause kuna msee mwingine pia anaitwa Merix huwaga amekati, ameambia watu wasi watch porn. Wewe unakuwaga mtu wa porn? Wewe watch porn?
Kuwatch porn? Kuwatch porn, nilikuwa na watch porn time fulani, but sasa kuwatch porn si uko na dem sasa shida.
Zi, mu watch hata kaa niko na hoi. Mi nimekuwa nikiwatch porn miaka zangu zote jo.
Wewe ni porn addict nini?
Yeah. Yeah, zi. Mi, funny enough, mi si addict. 'Cause ningekuwa addict saizi ningeambia niaje buda, si tuchekue break niende. Nacheki.
Chap chap.
Niende nirudi.
Yeah.
Zi, muicheki tu for, unajua ile like, kuna time naweza sema leo, wacha tu ni watch.
Exposure, ile adrenaline kidogo.
It's there.
Yeah.
Imekuwa tangu siku za Biblia.
Yeah.
So.
Kata majuzi nani, si Sonko alifanya tukawatch jo. Hauko hiyo story nimetoka kumention, nyika nyamko mnajua. Vile Sonko alikuwa anatry kusafisha rada ya nani anaitwa?
Yeah.
Omanga. Si alituwekea hapo brazilianbigbutts.com.
Omanga.
Si ilibidi tuiclick jo.
Oh, hata mi hiyo period nilikuwa natafuta hiyo video, niliona, niliperuse sana.
Yeah, jo.
'Cause huwezi avoid.
Yeah, so niko sure hata Safaricom waliona Brazilian, niko sure hata Safaricom walishindwa, kila mtu anaenda Brazilian leo, so lazima Safaricom kama mkono, it's for research, it was for research.
Ika spike nini?
Najua niko
Hiyo iliwa bundles zilitumika sana, so niko sure nini ita reflect kwa ile tax watalipa.
Sana.
yeah, so kulikuwa na hiyo nini. Yeah. Oh, so unasema oh, consume content ya huyo msee, eh?
Mi consume content ya Kibe from time to time, especially kama headline inavutia macho. But mi siwezi criticize Kibe's content because mi simuangaliangi as a person. We consume the content, not as a person. Nasikianga, "Oh, sijui alifanya nini." No. Vitu anasema, mi we consume na a pinch of salt, 'cause pia unafaa kuwa na akili as much as, 'cause nimaisikia mse ana consume content ya Kibe, like anaiconsume religiously
Yeah. Yeah, najua kuna se kama hao.
Ana best life yake yote.
mpaka
Ana best life yake yote on that.
Hata saizi vile tunabonga juu yake hivi, utapata kuna mseta kama hapo, yeah, mnadinywa madem. Mi kuna msee majuzi ameniambia, "Buda, enda," aliwatch hiyo video mi na Kibe tukiargue juu ya marriage. Akaniambia, "Buda jo, enda ufanye DNA test ya mtoi wako, mtoi wako si mtoi wako." Kacheki jo, yani wewe jo, hata alafu kitu ni bamba na nani, ukiona vitu zake zote zikianza kuambia, "This is comedy, this is a comedy show, don't get any advice from mimi."
Exactly.
So
It's unaweza pata hata in real life most of the personalities wenye people consume content from them hawako hivo. They're giving content, so ni content yenye inafurahisha masikio because lazima ukuwe na certain personality ndio uproduce your content na ikuwe consumed vile unataka. So hizo vitu zenye Kibe anasema na wase wana consume religiously, unaweza pata yeye mwenyewe hazifanyi, 'cause if unafuatilia every advice Kibe anapeana, hautakuwa na dem, hautaongelesha dem, hautapata dem, 'cause you are so rude na masculinity yako imepita 100 kwa 150 something.
Utaogopa demu wako na dinyo. But lakini vile tulisema, some of the funniest jokes za hiyo dude ni kuna time alikuwa na vile tu yoanza shaga show, so alikuwa nabonga juu ya tiko umesota, tutakuwaje umesota na umesteady. Ayo, hiyo nilifind ikiwa funny.
I think hizo ndio vitu mostly unipeleka kwa Kibe, 'cause uko like, "What the hell, man?
Yeah. 'Cause hiyo ni funniest. Yani nilikuwa nimeisha like ati umesota na umesteady, yeah.
Mbona useme kitu kama hiyo?"
Ati sijui sema, ati chapa Hail Mary zako 65 dekirudi chini natafuta pesa.
Una steady nini? Nikirudi chini.
Yeah, hizo ni mada. Yeah. Akibonga juu ya vitu kaa hizo, 'cause vile kwa nasema, like, can be very funny. But hizi sasa place tu mi sikubalianagi na yeye ni kama hiyo, 'cause saa kuna tuboy tuna grow up wakifikiria mademu dinywa tu ovyo ovyo hapa.
Yeah.
Yeah.
Ina portray a picture yenye haifai kuwe mtoi ana grow na akifikiria this is how women are. Because mtoi alizaliwa na nani? Si ni mother? Hata ukiongea vibaya, it's a woman who gave birth to you.
Yeah. Nakuwa nafikiria mademu wote ni maho, inamaanisha nafikiria madhako ni ho, which kuna watu madha zao
Ni ho, which is
Ufikiria hiyo.
ni ho, hatuwezi kataa.
Yeah.
yeah,
Hatuwezi kataa.
Najua kuna mamadha walivunja manyumba za watu hapa.
vibaya sana.
Yeah. Pia vile tuko na kuna sema na Zak, kuna grandmother wa mtu fulani aliendaga, the first person kwenda Koinange ni grandmother ya mtu fulani. Unacheki? So hoes have been there,
Yeah.
True.
but hawezi treat life hiyo design, manzi yangu atanicheza, wife atanicheza, ne atanicheza. Yeah, utachizi, acheki, na utakuwa paranoid.
Utachizi.
Yeah.
There are so many ladies who are extremely good wenye hufai kuwa describe na that kind of light. Oh, that's true.
Alafu maisha ni kutake risks. We don't know what tomorrow holds. That's why
We die, we die. Unajua mi kitu mi husema is kama kukua lambistic ina kumake happy, kukua lambistic, msee, because you live this life only once, na 500 years from now it will never matter whether ulikuwa lambistic or you were.
Yeah. What? Yeah.
Wewe ulijibamba.
Yeah.
Yeah.
Live na life philosophy yako.
True.
Yeah. 'Cause hata imenikumbusha kuna hii nani, huu msee Victor Naman, kuna like alikuwa amedu joke kaa hiyo, ile like yuko kwa sitting room ana watch Anawatch Kibe, alafu sasa, but sasa yeye anaishi kwa dem ya kwa keja ya dem. So dem ameteremka na muuliza, "Hii ni ujinga gani unawatch na mimi ndio nalipaga bills zote?"
Unawatch Kibe.
Lazima ujue pia circumstance zako. Ka dem yako anakuduia kila kitu, usikuwe msee uko hapo like hiyo kitu ni lambist. Dem yako anaweza kuambia, jo bude, jipe shughuli.
Yeah.
But then, niko sure wase wengi hawajui, but nimerealize a lot of girls also watch Kibe silently.
Yeah.
Chini ya blanket pale.
And this is my theory.
Yeah.
Hiyo waga disrespectful kwa mademi hivyo, ndio kuna wale sasa wanataka kujiprove kwamba they are not what he saying, na watajirusha kwake.
Yeah.
And who wins?
Yeah, anaenda kwa mwara. Ni yeye.
The early bird catches the worm.
The early bird, the early bird.
'Cause hata hivyo si ndio alituenjoy. Naonga ile time akinienjoy, akiniambia, "Buda, hey, inbox yako ina watu." So to me ilikuwa ni ile kubrag, ananibragia, ananiambia, "Buda, mi inbox yangu imejaa mademu anamrushia senye," which na understand.
Yeah, 'cause kuna wale madem sasa wao wako so insecure, wakisikia akiongea hivyo wanataka kumprovia,
Yeah,
True.
yeah, yuko wrong
hataki.
Uko wrong.
by actually doing what he is saying.
Yeah, what he's saying. Yeah, so inakuwa anadinywa alafu anaambiwa, "Hey, hey, jipe shughuli hizo."
Yeah, so it's so hapo ndio unapata kuna wale wako bitter.
Yeah. Yeah, well, unapata kuna hizo. Yeah. But at the end of the day ni content, na I think internet imedo kitu crazy sana.
Ni entertainment.
Na lazima nikuulize, like ulijipataje nao sa ukianza, kwanza jina Flaqo ilitokaje?